Marco alikuwa ni mwimbaji wa Zabron Singers ambaye alikuwa anahudumia katika kwaya zao, lakini Michael huyo amefariki tarehe 21 kutokana na mshtuko ambao ameupata alipokuwa anatoka Kenya katika kuhudumia. Kabla ya pale, yeye alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo, ila alivyopata ile itirafu walimpeleka hospitalini Bugando. Amefanyiwa matibabu kidogo, wakamruhusu aje Dar es Salaam katika hospitali ya Jakaya ya moyo. Amefanyiwa matibabu hapo, lakini Mungu si Asumani kampenda zaidi. Na pia walivyokuwa nafanya uchunguzi wa kumtengeneza moyo, walijaribu kumtoboa toboa ili wapate kumtengeneza ili awe sahihi katika mwili wake, lakini walishindikana. Mungu amempenda zaidi, hatimaye amefariki. Lakini vile vile huyo mwimbaji ameacha mke pamoja na watoto watatu. Hivyo wamemuwaisha kumtoa hospitalini na kumpeleka sehemu ya kupumzikia ambapo alikuwa anamtoa kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Shinyanga, manispaa ya Kahama, ndipo yatakapofanyika mazishi ya huyo kaka.
Vipi umesema kwamba madaktari wamemtoboa toboa? Ina maana madaktari hawa sababu ya kumtoboa toboa ni nini? Ina maana kwamba wao hawajui kazi yao, wajibu wao hawajui, kwa sababu mtu anafanya operation inabidi uzingatie vitu vya muhimu sana. So unasema kwamba wamemtoboa toboa, hii inamaanisha vipi yani?
Yaani ina maana kwamba si kwenye moyo ni hapa, saa ni vile wamemtoboa hapa, wamemtoboa hapa ili kupitisha ile mikasi kwenda kwenye moyo kumtengeneza vizuri, lakini uwezo wao ulishia pale. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi.
Wamemtoboa toboa, kwa nini usingemfanyia operation kama operation ambazo zinafanywa kwa watu wengine?
Kulingana na ugonjwa ulipokuwa, kama ilikuwa sehemu mbaya amepata hitilafu, kwao wanabidi wapasue sehemu nyingine, wakijaribu hapa ikashindikana, watatoboa tena hapa, watatoboa hapa ili wapate tu njia ya kutengeneza maisha ya mtu huyo, lakini ilishindikana.
Na umesema chanzo chake ni pressure. Ina maana kwamba ni pressure, alikuwa kwenye gari ndo alipata mshtuko au ilikuwa kwaje mpaka chanzo cha kutokea hicho kifo, yani nani cha moyo ukapata hitilafu kubwa kama hiyo? Ilikuwa ni kwenye gari amepata nani, alipata mshtuko kwenye gari au ilikuwa kwaje tu yani?
Alikuwa anaumwa kutoka zamani huo ugonjwa wa moyo, lakini alivyokuwa anatoka kuhudumia Kenya ndipo akapata hitilafu kwenye gari, akashtuka moyo, ndo chanzo kikaanzia hapo tena kikubwa mpaka umauti umemkuta.
Marco Zabron ni mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri sana kwenye upande wa nyimbo za dini. Unamzungumziaje? Ameacha pengo gani kubwa katika jamii kwa jinsi ambavyo alikuwa anaimba? Wewe unazungumziaje pengo lake sana katika jamii?
Pengo lake halitazibwa kwa sababu yule alikuwa anaimba vizuri sana. Alikuwa anaelimisha jamii kuhusu namna fulani vile Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji, na pengo lake haliwezi likazibwa. Tutamkumbuka kwa mengi kama sisi wasikilizaji wa nyimbo zake, na hivyo tu, sina mengi.
Unaiambia nini jamii kuhusiana na familia ambayo ameweza kuiacha? Umesema ameacha mke wake, lakini pia ameacha watoto. Unazungumzaje hili katika jamii? Unadhani jamii ifanye nini kwa mtu kama huyo ambaye ameweza kupoteza maisha? Jamii labda inaweza kusaidia. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hili?
Kwa upande wangu nazungumzia jamii iwashike mkono, iwape pole, wasaidie ambapo huyu mwimbaji alipokuwa ameshindwa, jamii iendeleze ili na wenyewe wajikimu katika mahitaji yao. Maana unajua sisi ni binadamu, tumeumbwa kusaidiana.
Kuna watu wanatamani sana kuwa kama Michael Zabron kwa jinsi ambavyo alikuwa anaimba, alikuwa na beza, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na ubunifu wa kipekee sana kwenye upande wa kwa yao jinsi ambavyo alikuwa anaimba. Vipi kwa wale ambao wanatamani kuwa kama yeye, ungewashauri labda wafanye nini waweze labda anaweza kuziba pengo kama lake?
Pengo lake haliwezi likazibwa, lakini kuna watu wanaweza kuimba vizuri ambao wanaotaka kuimba kama yeye wanaweza kujifunza namna fulani na ile nyingine, ama wakamfuata Zabron mwenyewe akawafundisha jinsi ya kuimba, wakajiunga katika group lake, atawafundisha jinsi ya kuimba vizuri na wenyewe watakuwa na perform vizuri. Lakini yule pengo lake litazibika na hakuna mtu ambaye atakayemfikia kwa uimbaji wake.
Na Michael Zabron kwani yeye ndo mwanzilishi wa group ile pale wa kikundi au yeye alikuwa ni mwanachama kama mwanachama au yeye ndo mwanzilishi wa ile kwaya?
Yule aliyefariki alikuwa ni mwanakikundi wa Zabron Singers.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, mwili wake ulitakiwa utolewe hospitali haraka sana baada ya kuona madaktari kwamba kwa hicho kitu ambacho amekifanya. Huoni kama alikuwa anaogopa?
Hapana, yani kulingana na mtu, maana wale wamesema wanawahi kuzika mapema ili mwili usiweze kuharibika. Si unajua tena sisi binadamu tumeumbiwa, mwili wetu ni mdhaifu sana, unaoza mapema. Ndio maana wamewahi kutoa hospitalini ili waende wakauhifadhi sehemu sahihi Mwenyezi Mungu alipomjalia.
Lakini kuna friji za kuweka maalum kwa ajili ya kuweka maiti kama mtu labda.
Sisi ni binadamu, huenda hatuna pesa kumhifadhi. Hatuna pesa kumhifadhi kwa muda mrefu, tuna pesa chache ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kama binadamu. Ndio maana wanawahi kumuwaisha kwenye sehemu ya milele Mwenyezi Mungu alipokuwa amemjalia yeye ataishi baada ya maisha ya duniani.
We kama wewe unawaambia nini jamii ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusiana na pengo la Marco Zabron ambaye ameweza kuondoka na kuacha wenzake? Unawaambia nini jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi na inakuona sasa hivi?
Mimi kama mimi nawapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa na msapoti huyo kaka, na pia nawapa pole mke wake pamoja na watoto. Mungu yupo pamoja na wenyewe, wasikate tamaa. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kwa udongo na mavumbini tutarudi, bali tumsifu Mwenyezi Mungu, alipotoa atatujalia sehemu nyingine.